Everybody, my name is Leah and once again tunakutana kwenye Refresh ya Wasafi TV, the only place ambao utapata zile trending stories kwenye entertainment industry throughout both kibongobongo and international obviously. My name is Leah and stick on to the end. Lulu Diva pia tunaye on Refresh, na hii story ni mwendelezo wa story ya jana. Kama ulitazama Refresh, Rich Mavoko alionekana kuendesha gari lililohisiwa kuwa la Lulu Diva, gari aina ya Jeep. And as we all know, wawili hao wamekuwa wakikataa skendo ya kuwa kwenye mahusiano pamoja na wakidai ni washikaji ambao wanafanya kazi pamoja. Tumeona ngoma yao ya Ona and all that. Sasa Refresh ikaamua kumtafuta Lulu Diva ili atueleze kwa upande wake ushikaji wake na Rich Mavoko uko vipi mpaka kuazimana gari, au kuna la ziada, na kama ipo, kwa nini wanaficha mahusiano yao kiasi hicho?
By the way, mimi nilikuwa nimeenda Wasafi, hakuwa nalo Rich. Mimi nilienda Wasafi nikawa nalo. Kwa hata kama ikitokea siku nimempa gari yangu isiwe ni tatizo, kwa sababu kama ni gari anaweza kuendesha, kama ni nini anaweza kutumia cha kwangu. Lakini for that day ambao mnasema kwamba Rich alikuwa na gari yangu, no, mimi nilikuwepo Wasafi, nilikuwa nimeenda kwa issue zangu personal. Yeah, lakini gari yangu ikaonekana pale. Nimekataa kwa sababu ni kweli hajaja na gari, mimi ndo nilikuja na gari, nilikuwepo Wasafi, niliingia na issue zangu personal. Kwa hiyo kama ningekuwa ni issue zangu ambazo zinaendana na vitu vya nani, ningesema kwamba bwana niko Wasafi leo. Lakini no, ilikuwa ni issue personal na management ya pale, kwa hiyo nimeenda. Yeye nadhani mlimuona, na kwa sababu nyinyi hamkuniona mimi mkahisi amekuja na gari yangu. Lakini hata kama angekuja na gari yangu, there is no problem yeye kuja na gari pale au kutumia gari yangu. Mtu yeyote ambaye yuko karibu na mimi naweza nikamwazima chochote cha kwangu. Mimi sina roho mbaya. Mimi sijaficha, na kama nina mahusiano na Richard sidhani kama nifiche. Why? Yaani kwa nini nifiche mahusiano yangu? And na kwa nini pia nianze kuyaelezea kwenye social media? Inanisaidia nini? Unaelewa? Kwa me I have my own life, yani my private life. Sichukulii mahusiano yangu na inaweza kunifanya mimi kunipeleka sehemu nyingine. Kama ni social media, mimi naichukulia sehemu ya kutangaza kazi yangu on that. Na unavyoona ukaribu wangu na Richard because ya kazi. Kama kuna kitu kingine ni personal, basi ni ya kwangu mimi na yeye, haiwahusu watu wengine ambao wako kwenye mitandao. Yeah.
What's up everybody? My name is Leah and once again tunakutana kwenye Refresh ya Wasafi TV, the only place ambao utapata zile trending stories kwenye entertainment industry throughout both kibongobongo and international obviously. My name is Leah and stick on to the end.